Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu sana Tanzania, lakini pia karibu sana Dan D TV, Home of Entertainment. Stori zote za kiburudani unafanikiwa kuweza kuzinyaka hapa ama zinakufikia kwa urahisi zaidi kupitia hapa. Sasa trending story bado ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, ambako inaelezwa ama imeelezwa kwamba wawili hao kwa sasa hivi penzi lao kama ni kitumbua hivi basi kimeingia mchanga, kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ama wajuzi wa mambo mjini, kwa namna ambavyo wanaizungumzia hiyo issue. Lakini kwa upande mwingine pia inatajwa kwamba ni kiki ama ni drama ambayo imetengenezwa. Sasa sababu za kutengenezwa hiyo drama nitakufahamisha hapa. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafikiwa na story hizi na vitu vingine kibao ambavyo vipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wamejikuta kwenye headlines ama wamekuwa trend kwa sababu ya kile ambacho kinaelezwa. Zimeanza drama ama zimekuja stories za kuhusiana na penzi hilo kuweza kuvunjika, na zilianza tu ghafla na haikuelezwa sababu ni nini, ama ilikuwa bado haijajulikana kwamba sababu ni nini, na mpaka sasa hivi bado haijajulikana. Inawezekana sababu ni za ndani sana, ama ni vitu ambavyo wameamua wasivizungumzie wazi ama wasiviweke public na mambo mengine ambayo pia yanaendelea. Lakini Diamond Platnumz ambaye ndo muhusika mkubwa ali address ama aliweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kinachoendelea, na baada ya kuandika hivyo ama baada ya kile ambacho alikiandika Diamond Platnumz, ikiwa ni kama tafasiri ya kuonyesha kweli penzi hilo limevunjika, na akasema kwamba atawaeleza watu ama ataelezea kupitia kwenye kazi yake mpya ambayo itakuja. Kwa hiyo watu wakae karibu. Ni Tanasha alizungumzia kuhusiana na hiyo issue na sio Diamond Platnumz, kwamba watu wakae tayari kuweza kufahamishwa ama watajuzwa sababu na vile ambavyo vimetokea.
Yes.
Kwa hiyo tunasubiria, lakini wazi wazi hazijaelezwa sababu ni nini ama ni kitu gani ambacho kimetokea baada ya kuanza kuzungumziwa kwamba penzi hilo limevunjika. Na zilianza story kwa sababu ya kile ambacho kilionekana. Tanasha Donna aliamua kuweza kufuta baadhi ya pictures kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, pictures ambazo alikuwa pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia aliifuta video ya Jeje ambayo aliiposti kupitia kwenye ukurasa wake huo huo wa Instagram, ikiwa kama sehemu ya support ama ikiwa ni kawaida, yani kusapotiana imekuwa inafanyika hivyo, watu wamekuwa wakiweka kazi kwenye Instagram zao. Kwa hiyo Tanasha Donna baada ya kufuta pale, ndo stories zilianzia hii hapo, ama stories zilianza hapo, lakini zikaja stories za kwamba amemunfollow mama yake na Diamond Platnumz, lakini pia amemunfollow Esma Platnumz ambaye ndo wifi ama dada yake na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo kwa hiyo stories zimeunganishiwa hapo ama vitu vimeanzia hapo, lakini so far Mama Dangote pia kwenye moja ya posti alionekana amecomment ama aliweka comment baada ya kumwambia kwamba imetosha ama vile ambavyo vimetokea basi imetosha, na alimjibu mtu hivi ama alionekana kama anamjibu mtu, na Tanasha akaja aka comment hapo akamwambia time to say goodbye and God bless you all. Tanasha ndiye aliye comment baada ya Mama Dangote kuweza ku posti mtoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia Naseeb Junior. Na hii inaonekana wazi wazi kwamba inawezekana ambacho kinazungumzwa kweli inaweza ikawa ni drama ama inaweza ikawa ni kiki ambayo hiyo inazungumziwa. Sasa sababu ambazo zimetajwa kuweza kutengenezwa kwa hiyo tension ni kwamba kuweza kuzima album ya Konde Boy, amzungumzia Harmonize ambaye ametangaza kuweza kuachia album na aliweka wazi kwamba tarehe 14 ya mwezi huu ndio siku ambayo atatoa album ambayo inafahamika kama Afro East na album yenye ngoma 18. Sasa albamu hiyo ndo inatajwa kwamba hizi drama ama hizi kiki zinatengenezwa kwa ajili ya kuweza kuzima ama kwa ajili ya kufanya watu wasizungumzie ama watu wasiwe bize kuhusiana na hiyo Afro East, badala yake wawe bize sasa kuzungumzia kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuvunjika kwa penzi lao ama kuachana kwao, kwa sababu imekuwa hafla kama ambavyo nimekuambia, haijaelezwa wazi sababu ya wao kuweza kuachana ama haijawekwa wazi kwamba ni kipi ambacho kimepelekea kuweza kuvunjika kwa mahusiano hayo. Wapo baadhi ya watu ambao wanasema kwamba inawezekana sababu ni kwamba Tanasha Donna alikuwa cheap sana kwa Diamond Platnumz baada ya kukutana na Diamond Platnumz kwenye mahusiano muda mfupi tu akabeba mimba ama akapata ujauzito. Inatajwa pia ni miongoni mwa kosa ambalo alilifanya Tanasha Donna na mama yake na Diamond Platnumz, kama alikuwa na doubt toka kitambo ama kama alikuwa haelewi hivi na vitu vingine vingi ambavyo vinazungumzwa. Kwa hiyo ni hayo ambayo yako town, wajuzi wa mambo ama wataalamu wenyewe ambavyo wanaeleza kuhusiana na hiyo drama ama kuhusiana na hicho kitu ambacho kimeendelea. Wametoka kutoa kazi ya pamoja ambayo ni Gere, Diamond Platnumz akiwa ameshirikishwa na Tanasha Donna, lakini at same time Diamond Platnumz aliachia Jeje kazi yake nyingine mpya baada ya kama zilipita siku tatu hivi akaachia kazi nyingine mpya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina mwendelezo hivi, yani kutoka kwenye kufanya kazi alafu haijapita hata wiki mbili tayari kuna story kwamba watu hawa wameachana ama kuna story tayari kwamba hawaelewani na drama za hapa na pale ambazo zimekuwa zikizungumziwa. Na by the way, kwenye ukurasa wa Instagram pia wa mrembo Tanasha Donna amekuwa akiposti sana vijembe hivi fulani ambavyo amekuwa akiandika ama kwenye posti zake ambazo amekuwa akiziandika, though Diamond Platnumz hajaonekana mpaka sasa hivi kuweza kuzungumzia chochote ama kuweza kuandika kuhusiana na chochote ambacho kinaendelea, lakini story ambazo zipo kwamba mtoto amerudishwa ama mtoto yuko nyumbani kwa Mama Dangote na Tanasha ameondoka kurudi kwao Kenya, ila mtoto amemwacha Bongo. Kwa hiyo mambo yanaonekana yanaenda hivyo ama kile ambacho tunakiona kinachoendelea kwa sasa hivi, lakini kwenye upande wa pili ndicho ambacho kinazungumzwa kwamba ni kiki ama hiyo drama ambayo imetengenezwa kwa ajili hiyo. Lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja, na kama hawajaachana pia tusubirie tuweze kusikia pia ama tuona, kwa sababu Diamond Platnumz kama ambavyo nafahamu ni mtu ambaye anafanya vitu vyake wazi siku zote. Yaani ikitokea ama ingekuwa ni hivi basi nafikiri atatoka ama atakuja kueleza umma wa Tanzania kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini ni kitu ambacho kimeenda viral sana na ni kitu ambacho kinazungumziwa sana kwa sasa hivi, na kila mtu anajaribu kuweza kutengeneza discussion. Kuna watu ambao wanasema kwamba sio sawa kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya hicho kitendo ama kuamua kuweza kuachana na Tanasha Donna. Wapo ambao wanasema ni sawa, akiwemo Mange Kimambi ambaye ameelezea kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa kama kuhusiana na kile ambacho kimetokea pia kumhusu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Tusubirie sasa tuweze kuona wahusika wenyewe ndio ambao watathibitisha kuhusiana na kinachozungumziwa kweli ama sio kweli. Zari aliweka tu Black Rose na baada ya hapo mapenzi yakawa yameishia hapo. Sasa Tanasha Donna yeye ameendelea kuposti zake kupitia kwenye Instagram yake na Diamond Platnumz yuko kimya kabisa kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Mtazamo wako ni upi? Una maoni gani ama una kipi cha kuweza kuzungumza kuhusiana na kinachoendelea? Nikukaribishe ruhusa kuweza kushare mawazo yako ama kile ambacho utakuwa unakifikiria kwa karibu zaidi hapa. Mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Utakuwa wa kwanza kila siku na wakati wote ule popote pale ambapo utakuwepo Kuweza kufikiwa na taarifa hizi na story nyingine kibao kwa urahisi zaidi, subscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuambiwa kwamba oya, mchongo tayari ama kuna story tayari imeshakwisha kuwekwa kupitia Dan D TV. Ruksa pia kuweza kumkaribisha mtu mwingine wa karibu yako, kwa pamoja pia tukaweza kufahamu what's going on, what's trending. Unaweza kugusa kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter pia kwa vingine ambavyo ungependa kushare na mimi private. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, yani Eva ya Kiswahili, Realboy Eva, na iunganishe itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.